Mr. President. Mr. President. Mr. President. Mr. President. Mr. President.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake haitatoa ndege za kisasa za kivita chapa F-16 kwa Ukraine, wakati ambapo serikali mjini Kiev ikitanua orodha ya silaha inazozitaka kuweza kuvifurusha vikosi vya Urusi kutoka maeneo yanayokaliwa. Wiki iliyopita mataifa ya Magharibi zikiwemo Marekani na Ujerumani yaliidhinisha upelekaji wa vifaru vizito vya kivita nchini Ukraine, lakini alipoulizwa na waandishi wa habari jana iwapo anaunga mkono kutuma ndege aina ya F-16 nchini Ukraine, Rais Biden alisema hapana. Nchini Ukraine kwenyewe mapigano yanaripotiwa kuendelea kupamba moto katika maeneo muhimu ambako Urusi inataka kupanua udhibiti wake kwenye mkoa wa Donetsk mashariki mwa nchi hiyo. Kiongozi wa mkoa huo aliyeteuliwa na Kremlin, Denis Pushilin, alidai vikosi vya Urusi vinasonga mbele karibu na mji wa kimkakati wa Vuhledar, lakini Kiev imekanusha madai hayo huku ikikiri kuwa mapigano ni makali mno. Brasilia. Ujerumani imeahidi kutoa msaada wa euro milioni 200 kuisaidia Brazil kuulinda msitu wa mvua Amazon. Tangazo hilo limetolewa wakati wa ziara ya kansela Olaf Scholz mjini Brasilia. Scholz ambaye anaizuru Brazil baada ya kuzitembelea Chile na Argentina amesema amefurahishwa na kurejea kwa Brazil katika jukwaa la dunia.
Wir freuen uns alle, dass Brasilien zurück auf der Weltbühne ist und sich wieder für eine stärkere regionale Integration in Lateinamerika einsetzt.
Tuna furaha kubwa kwamba Brazil imerejea katika jukwaa la dunia. Imejitolea kwa ushirikiano mkubwa wa kikanda katika Amerika ya Kusini.
Ihr habt gefehlt. Lieber Lula, du siehst, wir haben Gemeinsamkeiten einsetzt.
Sote tuna mipango mikubwa na sasa tunatazamia ushirikiano wetu wa siku zijazo.
Ihr habt gefehlt. Lieber Lula, du siehst, wir haben gemeinsam viel vor und ich freue mich.
Msaada huo unajumuisha mfuko mpya wa euro milioni 31 kwa ajili ya majimbo ya Brazil kusaidia ulinzi wa msitu huo na euro milioni 93 zitaelekezwa kwenye miradi ya upandaji tena miti. Kansela wa Ujerumani amesema Berlin inataka maendeleo ya haraka katika makubaliano ya biashara huria kati ya Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Mercosur.